Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea ndani ya klabu ya wananchi Young Africans ambapo kesho wana mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe katika mchezo unaokwenda kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo ni mchezo wa marejiano ambapo utakumbuka mchezo wa kwanza ulifanyika kule nchini Kongo ambapo ulimalizika kwa 1-1. Sasa Tout Puissant Englebert Mazembe wako Dar es Salaam na leo wamefanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho majira saa 10 kamili za jioni. Lakini Young Africans kesho wanakwenda kuwakosa mastaa wao watatu katika mchezo wa hapo kesho, ambapo ni mchezaji wa kwanza ambaye anakwenda kumkosa ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Clatous Chota Chama, lakini pia Yao Kouassi Attohoula Jeshi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakosekanika ama ni miongoni mwa wachezaji wanne ambao wanakosekana katika mchezo wa kesho wa ligi mabingwa Afrika dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Lakini mwingine akiwa ni Azizi Andabwile ambaye pia atakosekana katika mchezo wa hapo kesho. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wananchi Young Africans, imeeleza kuwa Chama anaendelea na matibabu ya jeraha lake la mkono, huku Yao Kouassi Attohoula akiendelea na matibabu ya jeraha la goti. Lakini pia kwa upande wa Max na Azizi Andabwile bado wameshaanza mazoezi, lakini hawajawa tayari kwa ajili ya mchezo huo unaotarajiwa kucheza hapo kesho majira saa 10 kamili za jioni. Yanga, kumbuka, timu ambayo inaburuza mkia ikiwa kwenye msimamo katika kundi A ambapo ina pointi moja ambayo iliipata dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe kule nchini Kongo. Imeweza kucheza mechi tatu mpaka hivi sasa na huku ikiwa imepoteza mchezo miwili, ikiwa imesare mchezo mmoja pekee, ndo huo ambao ilicheza na Tout Puissant Englebert Mazembe ambao wanacheza nao pia kesho. Itakuwa vipi kwa upande wa wananchi Young Africans, atatoboa kesho ama ataweza kumpiga Tout Puissant Englebert Mazembe? Msimamo wa kundi A jinsi lilivyo mpaka hivi sasa, Al Hilal Omdurman ndiye ambaye anaongoza akiwa na alama zake 9, lakini MC Alger yuko nafasi ya pili ambaye ana alama zake 4, Tout Puissant Englebert Mazembe yeye akiwa na alama zake 2, lakini pia Young Africans yeye ana alama yake moja ama ameweza kuvuna alama yake moja. Sasa kesho anakwenda kwenye mchezo wake wa 4 Young Africans, lakini Tout Puissant Englebert Mazembe pia ana mchezo wake wa 4. Sasa itakuwa vipi na nani anakwenda kwenye hatua inayofuata? Tout Puissant Englebert Mazembe akishinda kesho anakuwa na alama 5 jumla, lakini Young Africans akishinda anakuwa na alama 3. Sasa hesabu za vidole na kazi ipo kesho uwanjani kwa wananchi Young Africans. Na kukosekana kwa wachezaji hawa muhimu kabisa ama wachezaji hawa watatu kwa wananchi Young Africans ni pengo kiasi gani ama itakuwaje? Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri. Weka maoni yako hapo, na wewe pia mtazamo wako ni upi kuhusu kukosekana kwa mastaa hawa watatu ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans ambao ni ingia toka, ambao ni muhimu kabisa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.